Tutige gutinda ũhoro hĩndĩ ciothe. Nĩ kana atĩa? Na no ndĩmwĩraga kĩnyamũ kĩega mũndũ arathiĩ akatenga.
Matamshi ya Gavana William Kabogo siku chache zilizopita dhidi ya kabila moja nchini.
Sisi hatutaki upuzi, na kama wanataka kupeleka watu kotini, mimi niko tayari na niko na pesa ya kujitetea.
Asijali kuchukuliwa hatua za kisheria. Ni mtindo ambao sasa unaonekana kuwa maarufu miongoni mwa wanasiasa kutoka mirengo ya CORD na Jubilee kila wanaposimama katika mikutano ya hadhara. Mchana kutwa, Wakenya kupitia reli yani #ArrestKabogo katika mtandao wa kijamii wa Twitter wameshinikiza serikali kuchukua hatua mara moja. Hadi sasa hakuna kiongozi ambaye amehusishwa na uchochezi amechukuliwa hatua ambayo inaweza kutoa mfano kwa wengine. Wiki mbili zilizopita, mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Nairobi George Aladwa alinaswa na kamera akitoa matamshi ya uchochezi. Kesi yake bado imo kotini. Mwenzake wa Jubilee Moses Kuria, licha ya kuwa na kesi kadhaa za uchochezi mahakamani, hajakoma. Matamshi haya ni ya Jumapili hii.
You do not assume that people will just be standing there and you come and kill them, kill them like chicken. It will never happen again in this country. It will never happen again. And I have no remorse for that. And I'm saying there is no people who are standing somewhere waiting to be killed. It will not happen. And Mr. Odinga does not have the monopoly of violence.
Lakini wenzake aliokuwa ameandamana nao walitofautiana naye huku akiitaka serikali kuwajibika vilivyo.
We are telling IG, it doesn't matter whoever you are, who you are, what religion, what tribe, if anybody utters words that can divide this nation, they should be in like yesterday. Even if it is me, even if it is Moses Kuria, even Raila Amolo Odinga.
We have different persuasions politically. We come from different religions. We come even from different ethnicities. But we must know, we must learn how to tolerate each other. We will always live together as a nation.
There is no Kenyan who is above the law. Governor is not above the law, a senator is not above the law. Indeed, there is no single individual.
Viongozi hao wanavitaka vitengo husika vya serikali kujitokeza na kukomesha uchochezi mara moja.
IG, take action. Move from your comfort zone. Can't you see the country is now going to be divided into two?
Vita dhidi ya matamshi ya uchochezi nchini imekuwa ni kama vita ya nipe nikupe baina ya vitengo husika. Hivi ni kitengo cha upelelezi, mahakama na tume ya kupambana na uchochezi huo. Kwa Wakenya ni vitengo ambavyo vimelala usingizi wa pono. Je, nani atalikomboa taifa kutoka kwa uchochezi huu? Kennedy Mureithi, QTV.